Karibu sana mwanamichezo, hii ni M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian. Karibu tuendelee kuzungumza ambayo yanahusiana na michezo, na muda huu niko maeneo ya Ubungo, nimemfuata shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club anajulikana kama Mandala wa Simba. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye machache kuhusiana na klabu yake ya Simba Sport Club. Kumbuka sasa hivi usajili unaendelea kwenye kikosi cha Simba. Yapi maoni yake kuelekea kwenye msimu ujao, lakini pia kuhusu sajili ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi? Karibu tumsikie Mandala ana yapi ya kuzungumza. Vipi?
Anaambie mlembo Memo mlembo nakshi nakshi ndo host wa kwanza.
Uko vizuri? Mambo yanakwenda? Mambo yanakwenda wewe?
Tulia wewe mtoto.
Uko vizuri?
Ah, ngoja nitoe sifa.
Uko vizuri?
Ah, ngoja. Yaani ndo mlembo pekee akinifanyia interview nakuwa nasuzika, ni moyo wangu nafanya dunia yenyewe inajua.
Moyo wako umeshuka.
Dunia yenyewe inajua dunia. Dunia yenyewe inajua.
Mambo yanaenda Mandala.
Naambie Memo.
Jana bwana, stori kubwa iliyokwenda sambaa mitandaoni bwana, tulimwona semaji la Yanga Ally Kamwe akimwaga maua yake kwa mchezaji wenu Yusuf Kagoma. Kumbuka sasa hivi tupo kwenye swala la taifa kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Morocco, mchezo wa robo finali kwenye michuano ya Chani. Watu wameenda mbali bwana, hizi sifa mbona hajawahi kumpa, kwa nini sasa hivi?
Kwanza sasa hivi ni kipindi cha Chani na mara ya kwanza Chani inachezwa uwanjani kwetu, na ukiangalia Tanzania tumefuzu robo finali kwa kishindo.
Umeona?
Kwenye sisi tuliosoma mambo ya hesabu hesabu, mambo ya asilimia, mambo ya statistical data, hatuweza tukasema mambo ya calculation of formula.
Calculation.
Sisi hapa ndio mara ya kwanza tumefuzu kwa asilimia 98.9. Yaani tumeenda kwa kishindo, hatujafungwa mchezo hata mmoja, tumefungwa goli moja, tumeshinda michezo mitatu, tumeenda na pointi ngapi? 10, eh? Ya, tumeenda na pointi 10. Kwa hiyo ni ushindi mnono kwa kishindo. Kwa hiyo tuna haki ya Watanzania kusifia wachezaji wetu. Usimshangae Ally Kamwe akimsifia Kagoma, usimshangae Ahmed Ally akimsifia Mzize. Japo tukija katika mambo yetu ya Simba na Yanga, kupondana kupo, kwa sababu Simba hawezi kizuri cha kukubali kizuri cha Yanga au Yanga hawezi kukubali kizuri cha Simba. Ile inapokuja swala la taifa, tunalijua.
Kwa hilo mnalijua hilo,
Linapokuja swala la taifa hawezi kusema Kagoma sio mchezaji mzuri. Linapokuja swala la taifa hawezi ukasema Mzize sio mchezaji mzuri. Linapokuja swala la taifa huwezi ukasema Bacca sio mchezaji mzuri. Inapokuja Simba na Yanga, Bacca hajui mpira.
Hata kama anajua,
Inapokuja Simba na Yanga, Mzize sio striker.
Hata kama anajua.
Inapokuja Simba na Yanga. Inapokuja timu ya taifa, hakuna striker bora Tanzania kama Mzize. Inapokuja swala la taifa, hakuna beki bora kama Bacca. Nadhani umenielewa. Kaa kwenye kodi.
Nimekuelewa bwana.
Umenielewa?
Wewe Ali alikuwa sahihi kabisa.
Ah, yeah, si mchezaji.
Au kuna ukweli ndani yake mle.
Kata, kata. Yaani sasa hivi Kagoma anatakiwa akate. Yaani ishatoka tayari maagizo kwa Ally Kamwe kwamba Kagoma kata. Sisi haya Morocco amekuja tu kwa bahati mbaya. Ilikuwa sio malengo yetu. Ila yupo mtu ambaye sisi tunamtafuta. Yupo mtu ambaye ana kielele na Tanzania. Yupo mtu ambaye anakiwashawasha, na tunajua hizi chuki zinakuja kutokana na nini? Kutokana na ukuaji wa mpira wetu kumewapita nchi zao, kuanzia timu zetu za klabu, kwa sababu miaka ya nyuma kabla wewe Memo ulikuwa mdogo, timu kubwa Afrika Mashariki zilikuwa Gor Mahia ya Kenya. Hizo ndio timu unaposikia kwenye mambo ya international, ndio timu ambazo ziko hatari. Ukiambiwa Yanga anacheza na Gor Mahia mnatetemeka. Lakini leo hii Simba na Yanga zimepiga gepu kubwa. Kwa hiyo wenyewe wa Kenya wanakuwa na wivu na nchi yetu kwenye masuala ya kimichezo. Kwa hiyo unavyoona ile makelele si Tanzania si nini, ni ule wivu wa kimaendeleo wa mpira wetu sisi mkubwa. Kwa sababu unapoangalia development of football for country, Tanzania is one national development of country football. Hiyo kitaalamu sasa.
Unaweza ukarudia.
Ah, wewe mimi mtaalamu wewe. Ona mama.
Umesema?
If we want to understand the development football in this country in Africa, Tanzania ni moja ya nchi ambayo imeendelea kimpira kwa haraka. Si ndio? Kwa hiyo lazima ashtuke. Ili ukiona ameshtuka zaidi, angalia jinsi tulivyoingia sisi robo finali. Hatujaingia kwa kubahatisha. Sisi hatujaingia sisi kwa kuchagua kama tutapiga kura. Sisi tumeingia, tumepiga timu zote. Piga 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 sare, tumeingia wale pale. Tunasubiria. Na ndio maana Ally Kamwe semaji likasema kwamba Kagoma kata. Kagoma kata. Na mimi namaliza sasa. Mzize tumemkabidhi msikiti.
Yaani sisi msikiti wa Tanzania tumemkabidhi Mzize ndo imamu aswalishe. Yaani tumemwachia yeye mbele, ndio namba 9, yeye ndo imamu aswalishe. Kwa ajili ya Ijumaa. Ijumaa inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 22 kwa ajili ya Ijumaa tujaze Lupaso wa Tanzania. Tena Memo, mimi nataka usiende sehemu ya habari. Nataka nikulipie kiingilio twende kwa mashabiki tukashangilie.
Tukashangilie.
Kwa sababu kwa watu wa habari kwa mnafanya madudu yenu mnavaaga yale, mnajifanyaga special. Sasa mimi nataka nikulipie kiingilio wewe hapo.
Sawa.
Ah, ngoja VIP kule tunakaa mimi na wewe tunashangilia.
Imeisha hilo.
Imeisha. Ahidi mbele ya mashabiki imeisha.
Sawa, Imeisha ila mimi nitakaa pale VIP.
Ahidi. Mimi hapo wewe hapa. Basi tuendelee.
Sawa, tugeukie kwenye usajili ambao mnaendelea kufanya Simba Sports Club. Yule babu yule anaendelea kufanya maajabu yake bwana Mandala. Mbona kama unasikitika?
Aibu naona mimi.
Kwa nini?
Hivi alomchokoza Mo nani?
Hamna kitu Hamna kitu.
Ngoja, alomchokoza Mo nani?
Ni nani?
Hivi nawaza ile press yetu tuliofanya ndio imesababisha haya. Yaani nawaza kufungwa na Yanga, Yanga kuchukua ubingwa. Yaani mimi nawaza mpaka sasa sipati. Bana alomchokoza Mo. Jamani, alomchokoza Mo muombe msamaha.
Kwa sababu gani?
Ujue Mo sasa hivi ujue kuna ahadi aliniahidi ni Mo mimi hapa. Kwa sababu mimi siku nakwambieni nipo karibu sana na Mo. Tunafanya kazi ofisi ya Mo, mimi nipo hapo na pia nafanya kazi zangu. Aliniahidi. Mandala, moyo umeniuma nyinyi mnavyolalamika. Nimeamua msimu nifilisike kisa Simba. Yaani Mo hanataka afilisike kisa Simba. Sasa Mo ana utajiri wa trilioni 5 na point. Hivi paka afilisike Mo, Simba inakuwaje?
Hatari.
Unamjua kapteni wa South Africa?
Namjua.
Unamjua kapteni wa South Africa? Yule kapteni wa South Africa Simba yule ndo amemchukua.
Maema.
Wamemchukua kapteni, team captain wa South Africa. Anakuja kucheza namba 10 nyuma ya Sowah. Shehe msikiti tumemkabidhi Sowah, anacheza namba 9, nyuma yake anacheza kapteni wa South Africa. Selemani Mwalimu unamjua?
Namjua.
Unamjua Selemani Mwalimu?
Namjua.
Yaani safu ya ushambuliaji ya Simba sasa hivi imetibiwa. Maana ndani ya Simba yuko ugonjwa mkubwa kwa safu ya ushambuliaji. Imepata tiba 89% mpaka dakika hii kwa sababu tuna washambuliaji wamesajiliwa Simba, sio mshambuliaji, washambuliaji wenye quality.
Unaweza kuwakumbusha.
Nisikilize, Simba imesajili washambuliaji wenye quality. Una Sowah jamani, Sowah. Sowah ni mchezaji ambaye Mwigulu kaenda kumchukua, ameenda kupata ushindani. Liva anamtaka, Mwigulu anamtaka. Competition ya kumsajili Sowah. Kaja kashinda Mwigulu. Na ndio mbunge pekee naweza nikampigia kura kwa sababu katuletea mchezaji mwenye high quality. Mimi sipigagi kura kweli. Mimi kura, mimi siasa na mimi tofauti, mimi michezo. Lakini ndio mara ya kwanza nitaenda kumpigia kura Mwigulu kwa ajili ya kutuletea sisi Sowah. Hata kama sio jimbo langu anapogombea, nitasafiri mimi nikapige kura. Walai na hapa hivi. Mimi napanda basi naenda jimbo lote, hata kama anagombea Kigoma, Mwigulu mimi nitaenda kupiga kura kutuletea sisi Sowah. Quality player. Unasema ni namba 9 mwenye asili yake. Sowah akicheza mazoezi anafunga. Hajui ndio hajui ya mazoezi, hajui mechi, hajui tunacheza. Mbona mle kwenye maji anapocheza anafunga na magoli.
Kazi yake ni kufunga.
Yeye ndo kifungo. Ukisoma, ukifuatilia vizuri vitabu vya Mungu, ukivifuatilia, ukividadavua, utakuta maandiko yalitabiriwa. Unajua kuna watu manabii, sio yule nabii yule wa mpira. Sio yule ni nabii, yule ni nabii wa mpira. Sowah ni nabii. Mungu anaweza kuletea nabii nyinyi hamumjui. Hata Yesu alivyoshuka watu walimdharau. Sowah ni nabii wa mpira na Mungu katujali ajaza kaulao, nabii wa mpira kaja kutoa Simba. Kuna watu watakasirika msimu ujao. Majuto Yanga topitia msimu ujao ni majuto mawili tu. Juto la kwanza kumtoa Aucho na kumleta Conte. Watajuta. Juto la pili kumdharau Sowah. Hii clip iweke. Si mnatuzaga nyinyi clip?
Aucho ndio alikuwa anawasumbua sana nyinyi.
Na nisikilize. Majuto ya Yanga msimu huu ambavyo masonyo masonyo mtasikia nyinyi ya msimu huu ya Yanga. Majuto hayo. Juto la kwanza kumwacha Aucho na kumleta Conte. Juto la pili kumdharau Sowah.
Hivyo tu Yanga watajuta.
Hauwezi ukamtoa Aucho mchezaji mwenye high quality midfield ambaye anakuofa chochote, ukamleta midfield hata balance ball balance hana. Yaani Conte hata kutuliza mpira hawezi.
Ball balance hana, mchezaji ambaye hana experience yote about mpira. Yaani mimi nakataa kwanza kina Rafael kipindi wanapokuja kutudanganya habari za Conte, sijui alicheza wapi, sijui alienda kufanya nini. Hapo ndo nimezidi kumshusha thamani ya Rafael kwa sababu ukimwangalia Conte ball balance hana.
Mshuhudia.
Hamna kitu. Hamna kitu. Yule Doumbia ndo kabisa sijui ana ugonjwa wa kifafa masina ya Mungu. Hamna kitu kabisa. Sikiliza.
Zenu mmezificha.
Sikiliza. Simba huu msimu usajili wetu sisi tumeacha kusajili kizamani. Sikiliza. Hatusajili matakwa ya boss, hatusajili matakwa ya mwenyekiti, hatusajili matakwa ya shabiki. Sisi Simba mashabiki tulimtaka Faisali, sisi mapenzi yetu, na ndio mchezaji ambaye katuuma. Lakini mtaalamu aliyokabidhiwa timu yake akasema Faisal is not my choice.
Nani huyo?
Mtaalamu aliyopewa timu kasema Faisal is not my choice. Okay? Ni first my choice. Lakini nikicompare Faisal and Maema, Faisal second choice, first choice nani? Maema. Hapo katumia utaalamu kumtaka ni Faisal.
Kocha huyo, si ndio?
Eh, kocha ni mchezaji wa kwanza kumtaka. Kwa sababu kuongelea namba 10 kwa Tanzania ni Faisal. Lakini alipoletewa Maema kuna kitu akaita compare, yani kulinganisha. Leo uwe na Faisal akatumia quality, au tunaweza tukasema measurement of quality, yani vipimo vya ubora.
Sasa Maema
Leo tulie kidogo leo. Yani katumia measurement of quality, microscope system ndio katumia kupimia. Usicheke. Alivyofanya kwenye measurement of quality akaja kugundua kwamba Faisal ni mchezaji bora, ana quality, ana mikimbio mizuri. Ila Faisal ana experience of international football.
Hana.
Narudia. Sio mimi, hata wewe nikikwambia unaweza kuuliza mastafu kanithibitisha.
Kuuliza yani Fei hana.
Yaani akagundua kweli Faisal ni mchezaji mwenye quality nzuri na anaweza ana mikimbio mizuri, namba 10 mzuri. Ila hana quality of international football. Yaani tafsiri yake hana ubora wa viwango vya mpira wa kimataifa kwa sababu timu anayochezea klabu haifiki mbali michuano ya kimataifa. Azam FC, wewe shahidi Memo, Azam inaenda wapi kwenye michuano ya kimataifa? Jibu swali la pili, nimekuuliza swali.
Fei sio mgeni kwenye mashindano haya.
Memo, acha siasa. Hapa acha siasa. Natumia juu elimu, nimekaa chuo miaka 3, nimetumia bilioni 2 elimu yangu nakupa wewe bure. Kwa hiyo utulie. Nimekuuliza swali, Memo. Azam inaenda wapi kwenye michuano ya kimataifa? Nijibu.
Msimu huu.
Sio msimu huu, misimu yote Azam inaenda wapi kimataifa? Azam imejitahidi hata makundi haifiki. Uongo kweli? Azam makundi haifiki, Memo, acha siasa. Azam tunaishuhudia Tanzania hapa imeenda imeishia pupu katolewa katoka. Timu zinazoenda mbali Tanzania Simba na Yanga, na Yanga yenyewe ndio miaka hii kipindi Fei anacheza Yanga, Yanga kwa perform hivyo kwa ifiki.
Kwa hivyo hicho ndio kipimo cha kujua.
Nisikilize. Hivi unajua kwa nini Zimbwe Junior wanaitwa wana experience? Zimbwe kacheza robo finali ngapi za klabu bingwa? Ili labda unielewe. Umeelewa? Tayari ana experience the international football. Zimbwe huwezi kumweka chungu chochote na Faisal. Faisal ana experience of football. Huu utaalamu. Maema timu anaochezea inacheza hadi finali ya kafu. Ana big experience of football in Tanzania na in Africa, na ndio maana kocha katumia hiyo kwamba siwezi nikamchukua Fei kwa sababu Simba main target kuchukua ubingwa wa Afrika. Lazima achukue wachezaji wenye quality na wachezaji wenye experience. Ujue elimu inakupa Memo. Nimekaa chuo miaka 3, mitatu nimesoma. Nakupa wewe bure na Tanzania elimu. Kwa hiyo sisi mapenzi ya mashabiki ni Faisal. Ila ukija kwenye experience, quality of player standard, lazima mchukue Maema. Paka jasho Paka jasho limenitoka.
Hata kama yeye ni mwalimu. Hata kama ni mwalimu unamchukua.
Yeah. Kweli inawezekana.
Ukiangalia tu yani unawekewa Fei na Maema hapa. Wewe unaondoka na Maema bado.
Mimi kama shabiki nitakwambia ninamchukua Fei kwa sababu sijui chochote. Mashabiki sisi ndio tulivyo. Sisi tunaangalia mapenzi, tuangalie ubora na quality. Wewe ni wewe Memo utasema Fei. Lakini ukitumia education of football and the pitch, lazima uondoke na Maema. Hiyo kitaalamu baba.
Kwa hivyo wewe ni usajili ambao umekukosha sana kwa.
Ah, hujanikosha kama umenikosha, umenichukiza. Simba tumebadilika, tumemwachia kikosi kocha, anachukua mchezaji anayomtaka yeye. Na hii siri nakupeni nyinyi leo. Simba tumegundua Yanga wanapenda kuchukua wachezaji wetu ambao tunataka kwa ripoti. Tulimwambia kocha aandike ripoti ya uongo. Yanga wameiba, ameenda kuchukua wachezaji magarasa, ikaandaliwa ripoti mpya.
Wameiba.
Ndio hiyo ameenda kuleta madarasa yale.
Wanaipataje?
Kina Conte hawana hata ball balance. Ile ripoti sisi ndio tumeandaa. Yule Conte tulomtaka si wa mchongo. Tukagundua kuna Kante na Conte. Kante ndo mchezaji. Huyu Conte mlima madafu, tukamwandika Conte.
Wakaingiza Chaka.
Kuna Doumbia, kuna Selemani Mwalimu, tukaandika Doumbia. Chaka hilo. Ile ripoti tumeandaa sisi ya tunaita ripoti ya mipango miji.
Kwa hivyo Mandala, ikitokea pengine usajili ukafeli, moja kwa moja mnampelekea lawama mwalimu na sio viongozi, si ndivyo?
Nini?
Ikitokea sajili ambazo zimefanyika zikafeli kwa Simba, lawama zitakwenda kwa mwalimu moja kwa moja kwa sababu yeye ndo ameamua kusajili wachezaji, ama mtapeleka bado kwa viongozi?
Memo kwa Simba hii, kwa hiyo unajiriki kudiriki kusema eti Simba ikifeli. Yaani Simba hii ya Sowah, sawa.
kwenye usajili, Usajili.
Ndio Simba hii ya Sowah. Unadiriki kabisa kunyanyua mdomo wako eti Simba ikifeli. Hii Simba ya Sowah. Nyuma kuna
imani nayo 100%.
Yaani Simba ya Sowah utakiwi kusema Simba ikifeli.
ya kuiona Simba.
Yaani utakiwi, ni dhambi. Yaani uruhusiwi. Yaani utakiwi kusema eti Simba ikifeli. Yaani Simba neno kufeli ni X. No.
Kwa msimu ujao.
Yaani hii Simba tunatarajia labda kufeli tukafeli klabu bingwa na sio kufeli kutolewa mapema finali. Yaani tukose ubingwa wa finali na tutalia, tutalia sana. Yaani si kufeli tukakosa ubingwa wa kafu na tutalia, tutaandamana nchi nzima. Sio kufeli kwenye ligi kuu. Kwanza tuna mipango. Ili uwe bingwa lazima utengeneze mipango ya kuibomoa timu pinzani, ujitengeneze wewe. Tumeibomoaje timu pinzani? Tumwapa pale pale ile ripoti fake. Wamechukua ripoti fake KO, michezo yao mibovu, michezaji haina ball balance ile. Sisi tumechukua wachezaji wazuri wale pale. Huyo Sowah sasa huyo. Yaani huyo Sowah baba ashikiki.
Inaonekana unajivunia sana Sowah.
Hebu
mnamtamani alivyokuwa Singida.
Pale Yanga beki gani atamkaba Sowah?
Hayupo.
Hamna. Labda aende Kunduchi akachukue nyavu za kuvua samaki. Beki wa kumkaba Sowah Tanzania hakuna. Yaani lile jini. Sowah jini. Sisi tunachoshukuru, sisi Simba tunachoshukuru wana Simba. Tajiri kasikia kilio chetu. Na tajiri katuahidi wana Simba machozi yenu yatafutika. Action ndio hii hapa. Tajiri anauliza bado nani? Anauliza na kwenye page anaandika.
Kumbe bado hamjamaliza.
Wachezaji nani tunasajili bado nani? Bado nani? Hata kama dirisha limefungwa tutaonga hela kafu. Yaani nyinyi mkitaka tu tutaonga hela. Sasa mpaka sasa hivi Simba tunaumiza kichwa, si tumwache nani aondoke nani? Kila mtu mzuri. Wachezaji wamezidi wa kimataifa.
Mandala, wewe ni mmoja ya mashabiki ambao ulikuwa unatamani kumuona Mzize akitoka Tanzania kwenda kuchezea kimataifa zaidi, inamaanisha nje ya Tanzania.
Mzize atajutia sana hii kitu. Yaani atajutia.
Sababu gani?
Na nyinyi waandishi na wanayanga hamumtakii mema Mzize maishani mwake. Mimi nakwambieni tu ukweli. Katika focus ya kufight life, kila mtu target of life is money, find money, si ndio? Sio urafiki. Wewe unafanya M15 leo kazi hapo Memo, labda tufanye unalipwa kwa mwezi 900,000. Ikitokea BBC na kutaka ikulipe milioni 7, halafu atokee Fabi akukataza usiende, akupendi, anakuchukia.
Na ndio kilichofanyika kwa
vizuri hapo sasa. Yaani wewe unafanya kazi M15 unalipwa 900,000 labda kwa mwezi. Itokee BBC wanataka wakulipe kwa mwezi milioni 7. Halafu Fabi anakisa una mkataba na yeye anakuzuia ni usiende, usiende, hakutakii mema. Yule Mzize anatafuta pesa, ni kijana mdogo. Yanga una hela kumlipa zaidi ya hiyo? Yaani una hela kuzidi hiyo milioni 100 kwa mwezi? Yaani milioni 16 yako kwa mwezi ndio msababishe Mzize asiondoke. Signing fee bilioni 2. Oi, kuna standard of national signing fee for player. Yaani kuna, usicheke. Kimo humu. Yaani kuna kiwango cha mwisho cha wachezaji wa taifa husika. Kama sisi taifa letu wachezaji wetu kiwango chetu cha mwisho ni kuanzia ni bilioni 1.5 bilioni 2. Yaani timu kutoka nje mchezaji hawezi kumnunua kupita bilioni 2, lazima muache. Mzize sio kama kaferi. Yanga wamegoma kumuuza kwa bilioni 2 na ile timu haiwezi kuweka hela zaidi ya bilioni 2 kwa kutokana na standard ya timu nchi yetu.
Swali linakuja.
Swali. Hapa lazima uelewe elimu. Umemwona labda Singida. Singida mchezaji haya hata na quality aina gani? Simba au Yanga ikimtaka, Singida akitaka tu milioni 900, Yanga hawezi kumchukua. Hata ya quality gani? Kutokana na standard ya Singida ilivyo. Kwa standard ya Simba ilivyo au Yanga, mchezaji hata na quality gani hawezi kuuzwa zaidi ya bilioni 2.
Hata wewe ana quality kiasi gani hauzwi. Lakini huyu Mzize na quality yake hii angekuwa anacheza national, unaweza kumuuza hadi bilioni 10 kutokana na standard record ya timu yao. Sasa kitu Yanga lazima kijue, mnamzibia mtoto riziki kwenda kutafuta maisha yake. Unamzibia mtoto riziki kwa milioni 3 yako, si milioni 12 yako unamlipa kwa mwezi. Haya, milioni 100 kwa mwezi, calculation per year how much? Shingapi? Ukifanya minus and plus, sijui mambo ya kutoa toa kufactorize, unakuja kupata bilioni 1.2 kwa mwaka. Bilioni 1.2 kwa mwaka, ukitoa milioni 600 ambao ni ya riba pamoja na matumizi yake kwa mwaka, anabakiwa na milioni 700. Miaka miwili ana bilioni 2.4. Ukitoa hela ya kula kila kitu, anabakiwa na bilioni 1.7. Hajafanya maendeleo makubwa kwenye nchi yake, kwenye maisha yake. Yanga wamemzibia riziki, na mchezaji kiwango kinashuka na kupanda, kikishuka thamani yake ikishuka, Mzize ataishi maisha gani baadaye, atajisikiaje?
Watu mbona wanaangalia ila Selemani Mwalimu na yeye kutoka Wydad kuja Simba Sports Club. Kwa kweli dili
Yule kaitwa kwa mkopo. Umeelewa? Yule sio mchezaji wa Simba. Wydad wamemleta kuuza nini? Mshahara bado anapokea wapi? Hivi unaelewa vizuri? Wamemleta nini? Lakini yule ni mchezaji wa Wydad. Lazima muelewe. Lazima ujue kutofautisha. Yule kaletwa, ashaenda Wydad, kashavuna, kaja. Kwa hiyo Mzize naye atakuwa aende akavune, alafu arudi. Yanga kuna muda lazima wakubali mtoto kwa maendeleo ya mchezaji husika. Wana mind mdada watu maskini ya Mungu, oh si nini. Dada ana mambo na biashara yake yule, ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini kuna muda lazima uangalie maisha ya huyu mtu unaoishi naye. Hawa wachezaji wana focus to money, wanataka hela. Wewe unaishi na watoto tu muda wote mnakaa nao, wanatafuta pesa.
Kwa hiyo nani alaumiwe kwenye usajili kama utafeli? Maana hujajibu.
Usajili wa
Sema moja, ni viongozi ama kocha?
Yanga nani kusajili?
Yaani usajili wenu nyie. Mmemwachia kocha asajili, si ndio? Ikitokea mkafeli kwenye usajili wenu, nani alaumiwe? Viongozi au
Simba ifeli. Wewe mema.
Chagua moja.
Ah, mimi kuchagua.
Chagua
Ah, feli. Simba ifeli. Simba ifeli. Labda bwana mkono wa mtu. Labda mkono wa mtu. Simba mbele kuna Sowah. Selemani Mwalimu. Mpanzu. Maema. Ifeli. Na acha kushabikia Simba.
Bwana huyo ni Mandala amezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na usajili ambao Simba Sports Club unaendelea kufanya kwenye chama lake. Utapata kuyatazama kupitia M15 TV. Naitwa Memorasi Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian.